Hujambo na karibu katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia baadhi ya matukio muhimu yaliyojiri ndani na nje ya nchi kwa wiki hii na maziki ya leo. Jina langu ni mimi Jamaly Hashim. Kwa wiki hii yametokea mengi, lakini kubwa ambalo tumeliona tulijadili ni kuhusiana na Baraza la Mitihani Tanzania kufuta matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la saba katika shule zote zilizopo katika halmashauri ya Nchemba na baadhi ya shule mkoani Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam kutokana na mitihani hiyo kufanyika kwa udanganyifu. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde aliyesema hayo jijini Dar es Salaam katika taarifa yake wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mwenendo mzima wa ufanyaji wa mtihani, na watahiniwa shule zilizofutwa mtihani watalazimika kufanya upya siku ya Jumatatu na Jumanne. Takribani wanafunzi 90,000 wa shule 16,845 walifanya mtihani wa darasa la saba Septemba 9, Septemba 5 na 6 mwaka huu. Lakini katika hizo shule ambazo nilizitaja zilibainika kufanya udanganyifu. Sasa katika kujadili haya basi, kuangalia wizi huu wa mitihani na athari zake kitaaluma, ninaye Suzan Jerome Lyimo. Yeye ni waziri kivuli, msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Karibu sana. Habari za wakati huu?
Nashukuru sana. Na salama, nashukuru.
Naam, pole nawe na pilika pilika.
Asante.
Vile vile naye Joseph Isindikiro, mhadhiri chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Karibu sana. Habari yako?
Asante, asante. Njema njema.
Naam, basi hao ni wageni wangu. Kwa pamoja tutajadili hili ambalo nimelisema hivi sasa, ni nini athari ya wizi wa mitihani kitaaluma. Tuanze kwako Mheshimiwa Suzan Lyimo.
Kwanza nashukuru sana kwa kunialika katika kipindi hiki, pamoja na kwamba niko kwenye pilika, lakini niliona jambo hili ni la msingi sana kwa mustakabali wa nchi yetu, hasa kwenye masuala mazima ya elimu.
Ndiyo. Sawa sawa.
Niseme tu ni kweli kwa takriban wiki moja iliyopita tumemsikia katibu mtendaji akielezea tatizo la wizi wa mitihani. Lakini mimi niseme tu kwamba hii sio mara ya kwanza na naamini haitakuwa mara ya mwisho kama hatua muhimu hazitachukuliwa. Itakumbukwa pia mwaka 98 mitihani ya kidato cha 4 ilivuja na mitihani ile ikarejewa. Lakini hapa katikati mitihani kumekuwa na hizo taarifa za wizi, lakini wanafunzi hawarudi ile mitihani, kwa hiyo inakuwa wamefukuzwa na wamenyimwa haki yao. Lakini niseme tu athari zake ni kubwa, na labda kabla sijasema athari niseme ni kwa nini watu wanafanya mitihani.
Kwa nini watu wanaiba mitihani?
Kwa nini watu wanatahiniwa? Ni bahati mbaya, ni bahati nzuri kwamba mfumo wetu wa elimu unapelekea kwamba ni lazima kila unapomaliza ngazi fulani, kwa mfano unapomaliza darasa la saba, unamaliza ile ngazi ya elimu ya msingi, unafanya mtihani ili kukupima. Actually mtihani ni kipimo kinachokupima ufahamu wa yale mambo uliofundishwa. Lakini kwa wenzetu hawachukulii tu mtihani, kunakuwa na mambo na vigezo vingine. Kwa mfano kuna kitu tunaita continuous assessment, maendeleo yake, lakini vile vile kipaji chake katika maeneo mengine, katika nchi nyingine wanafanya. Kwa hiyo mtihani peke yake sio kwamba ndio kigezo katika nchi nyingine, lakini kwa hapa kwetu mtihani umekuwa ndio kigezo cha kujua huyu mtu ana uwezo kiasi gani kiakili, kiuelewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ule mtihani unapima yale mambo yote aliyosoma kuanzia darasa labda la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo anafanya ule mtihani ili amalize ile ngazi ya shule ya msingi. Baada ya hapo ataenda kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Akimaliza tena ngazi ile ya kidato cha nne lazima afanye mtihani kujua anauelewa kiasi gani, na ndio sababu unaona wale wanaofaulu wanaendelea kidato cha tano na cha sita, na wale wanaofaulu tena kidato cha sita waliofaulu kwa ufaulu mkubwa sana wanaendelea na elimu ya juu, wale waliofaulu kiwango cha kati wataenda kwenye elimu ya kati, na wale ambao wamefeli wanaweza wakabaki majumbani wakafanya shughuli za ujasiriamali. Kwa hiyo kimsingi ndio nasema kwamba unapoiba mtihani maana yake ni nini? Kwanza ni kwamba moja ni kwamba hatutajua uelewa wako, ulielewa kiasi gani katika yale mambo uliojifunza, kwa sababu hujatumia akili yako, bali umetumia akili ya mtu mwingine au ya watu wengine. Lakini kisaikolojia pia inakujengea tabia ya wewe kuto kusoma kwa bidii, kwa sababu unajua kwamba hata nikiendelea mbele nitaibiwa tena au nitaiba mtihani.
Sawa sawa.
Kwa hilo ni jambo ambalo linamfanya mtoto asipambane kiakili. Kwa hiyo atakuwa anaenda shule anaweza kuandika, lakini Akafanya michezo au hata akawa darasani, lakini anajua kwamba ha concentrate, tumia hilo neno la Kiingereza hata concentrate, kwa sababu anajua ama mzazi wake au mwalimu au whoever katika ngazi fulani atampa mtihani.
Wata
Kwa hiyo kimsingi unadumaza ubongo wake wa kufikiri. Kwa hiyo nilikuwa nadhani hiyo ndio athari kubwa, na ataendelea nayo hiyo akijua kwamba atapewa mtihani, atapewa mtihani.
athari ndio.
Kwa hiyo hata kuwa na jitihada zake binafsi za kuweza kupambana, kwa sababu unapata elimu, unajifunza ili uweze kupambana na mazingira yako.
Ndio.
Sasa kama unaletewa mitihani, maanake huna sababu hata ya kuingia darasani. Na nadhani hata mahali pengine mtu anaona sasa kwa nini hata niingie darasani kama nitapata mtihani? Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba hutakuwa na mwendelezo wa kipaji chako. Kwa hiyo hiyo ni moja. Kwa hiyo utadumaza akili yako, utadumaza mambo mengi. Ukishadumaza akili maana yake ni kwamba hata hayo mambo mengine utakuwa kama unafanyiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hata maamuzi yako yatakuwa sio yako.
Yatakuwa sio yako.
Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa sana kijamii, kisaikolojia, lakini vile vile naposema kijamii maana yake ni kimaendeleo, kwa sababu huyu mtu atakuja kuajiriwa, kwa sababu atakuwa kwa vyovyote vile. Kama unapewa mtihani maana yake majibu yale yote utapata 100 kwa 100 au hata 90. Kwa hiyo wewe ndio utaonekana cream of the class.
Yeah.
Kwa hiyo utaendelea vile kwa una chochote. Kwa hiyo matokeo yake unaenda kufanya kazi, ndio sema hiyo athari inavyokwenda sasa. Unaenda unaajiriwa, kwa sababu sisi tunaangalia kwenye white collar job unaangalia CV ya mtu.
Performance.
Si ndio?
Ndio.
Unaangalia CV ya mtu. Siwezi nikamchukua mtu aliyepata 60 wakati kuna mtu aliyepata 98. Japo 98 ameiba, lakini CV haionyeshi mtu ameiba, kwa sababu matokeo ndio yanaonyesha.
Yanaonyesha
Kwa hiyo at the end of the day huyu mtu hataweza hata kufanya kazi vizuri. Ndio sababu unaona kuna watu hata wanaondolewa, kwa mfano ili zoezi pia la kuondoa watu kazini, vyeti feki na nini, unaona. Lakini unaweza kukuta watu ndio hivyo. Kwa hiyo unakuta hata maendeleo ya nchi ya jamii husika yanarudi nyuma, kwa sababu yule mtu ile kazi aliyoajiriwa haiwezi, kwa sababu sio akili yake. Kwa hiyo niseme athari ni kubwa sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunaleta mporomoko wa maadili katika jamii.
sio akili yake.
Kwa sababu huyu mtu kwa mfano ameiba alafu anakuja kuwa mwalimu, maana yake ataendelea na tabia hiyo ya kuibia wanafunzi wake. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, nadhani athari ni kubwa sana kijamii, kiuchumi, kisaikolojia, yote hizo zote ni athari.
Athari ni kubwa sana. Sawa sawa. Joseph Isindikiro, wewe ni mtazamo wako ni upi kuhusiana na haya aliyosema naibu msemaji wa kambi ya upinzani, Wizara ya Elimu?
Asante, asante ndugu mtangazaji. Ninaungana na alichokisema mzungumzaji aliyepita, kwa sababu tunatarajia tupate watu ambao wanapokwenda katika utumishi wanatumia vema yale maarifa waliosoma darasani, lakini wayatumie hayo maarifa katika kutatua shida za wananchi.
Sawa.
Sasa mtu ambaye alipita kwa ujanja ujanja, inafikia mahali anapokwenda kazini anakwenda kujifunza kazi, anakwenda kuanza upya. Lakini sambamba na hayo aliyosema mama, wakati mwingine tunapoteza haki ya msingi ya wanaostahili kwenda katika viwango vya juu. Mathalan, mtihani wa mwaka 1998 ambao ndio una rekodi ya kuwa mtihani uliokuwa na udanganyifu mkubwa kuliko mitihani yote katika nchi hii. Mwaka 1998 katika mtihani ule, ina maana usingefutwa. Ziko shule ambazo walipata ule mtihani ukawa unafanyiwa majibu na unabandikwa katika mbao za matangazo. Matokeo yake ni kwamba shule zilizokuwa pembezoni ambazo hazikupata mitihani ile, hata kama kulikuwa kuna wanafunzi wazuri, hawa wasingeingia katika lile chekecheo la kupita kwenda katika nafasi zingine mbele. Kwa hiyo tunapoiba mitihani, licha ya kuzalisha watu ambao sio tunaowataka, wako watu wanaonyimwa nafasi zao. Asante.
Asante. Labda Mheshimiwa Suzan Lyimo, ni kwa nini sasa kunatokea wizi wa mitihani?
Mimi niseme sababu, mimi binafsi kama mwalimu wa muda mrefu na nimekuwa nikiona haya mambo, sababu ziko nyingi.
Ndio.
Huwezi ukasema sababu hii ndio sababu muhimu. Ziko sababu nyingi. Moja, kama ambavyo tunajua, kwanza kuna mporomoko mkubwa wa maadili, sio tu ya walimu lakini ya watumishi kwa ujumla wake. Na mahali popote panapokuwa na huu kuporomoka kwa maadili, maana yake jambo lolote linaweza kutokea, rushwa. Lakini kubwa zaidi ni swala zima, hakuna mtu anayependa kushindwa.
Hakuna mtu anayependa kushindwa.
Sawa sawa.
Kila mtu akisikia mtoto, hata wewe mwenyewe, mtoto wako amepata division 1, amepata pointi 9, amepata pointi kwa kidato cha 4, kupata pointi 7, maana una A
Unafurahi.
Point 7.
zote. Ukidato cha 6 ukipata pointi 3, wewe una A zote.
Point 3.
Kwa hiyo mtu anawaza anasema, mimi hakuna mtu anayependa kushindwa. Kwa sasa unapokuwa kama kuna kamwanya kokote kwa kuhakikisha kwamba nashinda, mtu anakitafuta kwa njia yoyote. Kwa hiyo moja, mimi ninachokiona ni hilo kwamba kila mtu anapenda faulu, lakini sasa kuna hiyo mianya. Sababu nasema kama alivyosema mwenzangu hapa, hiyo mwaka 98 ilikuwa, lakini bado kuna haya mazingira ya wizi wa mitihani. Kwa sababu moja kubwa ambayo unaiona kwanza ni jinsi mitihani ile inavyosambazwa. Inawezekana kabisa baraza halihusiki, kwa sababu ile mitihani, nchi yetu ni kubwa. Mitihani ile inatungwa siku nyingi. Ile mitihani huwezi mtihani unatunga Dar es Salaam alafu ukafika Sumbawanga siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ile mitihani inatolewa, inaenda kwa maafisa elimu wa katika halmashauri mbalimbali, inaenda pale inakaa. Sasa inapokaa pale mtu anaweza kupata kishawishi akafungua mtihani. Kwa hiyo mimi nadhani tuna tatizo hilo. Mimi nilikuwa nadhani sasa baraza liende mbele zaidi, kwa sababu kuna hii teknolojia sasa hivi unaweza ukaprint muda huo huo katika maeneo, yani kuwe na vitu. Lakini nako ukisema kwamba tu decentralize, nayo itakuwa kazi kubwa sana. Ukisema kuwe na eneo la kuprint mitihani kila mkoa, nalo ni tatizo pia.
Ndi ndi.
Umeona, kwa sababu lazima wale watu wanaofanya kazi kwenye baraza wawe vetted, wawe watu waaminifu sana. Lakini hata ukiwa vetted bado mimi nadhani pia, sababu hata nikisema kwamba ni changamoto za maisha haileti sense, kwa sababu umeapa kiapo wewe mama mtumishi. Kwa nini udanganyike? Kwa sababu ukiangalia mlolongo hata wajuzi unakuja kukuta ni walimu wamehusika, maafisa elimu nao wamehusika, sijui ofisi ya mkurugenzi imehusika.
Kwa nini?
Kwa hiyo mimi nadhani ukiangalia kwa ujumla wake ni kwamba kuna ombwe, kuna mianya ambayo iko sehemu kiasi kwamba lazima waichukue, kwa sababu hoja ya msingi hapa ni kwamba kila mtu ana, na shule zimekuwa nyingi sana. Shule zimekuwa nyingi, kuna na mbaya zaidi sasa hivi hizi sio tu, maanake huko nyuma tulikuwa tunasikia mara ni private, lakini kwa kweli huko shule zote na hata huko Chemba unakosema ni shule za serikali. Kwa mimi nadhani hoja ya msingi hapa ni kwamba yawezekana, mimi nazungumzia tu mimi kama yawezekana kwamba walimu wanataka shule zao, na nimepata taarifa kwamba Chemba, kwa mfano Chemba tunayoizungumza, mwaka jana ilikuwa ya mwisho kabisa kwa mkoa wa Dodoma kama wilaya.
Ndi.
Kwa hiyo sasa kama ilikuwa ya mwisho kabisa, inawezekana labda waliambiwa kwa nini imekuwa wa mwisho, kwa nini. Kwa hiyo ile hofu kwamba na mwaka huu sio wa mwisho, nadhani wakatafuta mbinu. Kwa hiyo mimi nadhani ni hiyo mbinu kwamba lazima shule yangu ifaulu. Ya, lazima shule yangu labda kumekuwa na ukali sana serikalini au kwa hiyo watu wana hofu kwamba yawezekana shule yangu ikiwa mwisho nitatumbuliwa au vipi. Kwa hiyo mtu anatafuta moja, lakini mimi nitoe tu rai kwa wote wanaohusika. Hakuna jambo baya, yani dhambi mbaya kama hiyo ya kuibia mtoto mtihani. Ni mbaya sana, kwa sababu yawezekana hata yule mtoto alikuwa hajui, kwa sababu mtoto huyu wa darasa la 7 na miaka sana sana ana 12, 10, haelewi.
Haelewi.
Kwa hiyo wanaofanya hilo jambo ni watu wazima, wanawashawishi wazazi au wazazi wanawashawishi watendaji ili wapate mitihani watoto wao wafaulu. Na vile vile hali ya mtu anasema ni bora mtoto wangu afaulu, akienda shule ya serikali simlipii chochote. Kwa hiyo inawezekana pia kuna haya mambo. Kwa hiyo lakini niseme cha msingi, yani msingi kabisa, mimi ni washauri na ni wasihi, wizi wa mtihani ni jambo baya, una athari kubwa sana kwa jamii, kwa sababu huyu mtoto huyu ataendelea na tabia hiyo, lakini kubwa zaidi anawanyima wenzake haki, kwa sababu anawanyima haki yao ya kufaulu, kwa sababu kama ilikuwa cut off point ni 70, wale wote wamepata 70 and above.
Au ananyima wenzake haki.
Mimi ambaye nimetumia akili yangu vizuri sana nimepata 66, sitaenda.
Utaenda, utaendelea.
Lakini hawa wote walioiba wangeondolewa, inawezekana mimi ningekuwa watatu au wanne, lakini sasa nakuwa labda wa 300 na wanahitajika watoto 250.
Kwa hiyo unamnyima yule nafasi yule mtu mwenye kipaji.
Unanyima nafasi kabisa, lakini kubwa zaidi we unaenda huna uwezo. Huna uwezo.
Labda Mwalimu Joseph Isindikiro, hiyo mianya anayosema Waziri Kivuli unafikiri ni ipi hiyo ambayo inaonekana kwamba kuna uwizi kutokana na hiyo mianya?
Asante. Asante. Anachokisema mheshimiwa ni sahihi sana. Lakini yafaa pia tutazame mbele kidogo kwamba katika siku za karibuni elimu sasa imekuwa ni biashara, sio huduma. Na katika biashara yoyote anayeliteka soko ni yule anayezalisha bidhaa bora.
Katika taaluma, bidhaa bora ni ile iliyotoka kwa matokeo makubwa. Kwa hiyo wale wanaoingia katika ushindani huo wanachokitaka ni kutoa bidhaa bora. Watatoaje? Watatoaje sasa? Huko kwenye kutoaje ndio kuna kutengeneza mianya. Kwamba ziko shule ambazo tunajua tukifaulisha vizuri tutapata wanafunzi wengi mwakani. Na azma yetu ni kupata wanafunzi wengi. Kwa hiyo cha kwanza tutahakikisha tunawamotisha walimu wetu. Unamwambia mwalimu kuwa kila atakayepata A analipwa shilingi milioni 1 kwa mfano. Lakini huyu mwalimu hana uwezo wa kupata A katika, yani uwezo wake wa kufundisha hauwafikishi wanafunzi katika kupata A.
Ndio.
Na anatamani hiyo milioni 1. Kwa wakati mwingine motisha tunazozitoa tukifikiria zitawahimiza walimu kufanya kazi, wanafanya kazi lakini pia wanatafuta mbinu mbadala kwamba sasa hapa tutapitia hapo hapo.
Sawa.
La kwanza hilo. Lakini ukijaribu kuangalia takwimu kubwa, shule zinazonyoshewa kidole ni shule za mashirika binafsi. Wanaomiliki shule hizi ni watu wazima sasa. Walimu wanaofundisha katika shule hizo ni watu wazima sasa. Ninachotaka kusema ni kwamba katika wizi wa mitihani, katika udanganyifu wa mitihani unaofanyika kwa wanafunzi wa kiwango cha elimu ya msingi ambao ni kati ya miaka 12 haizidi 15, lazima kuna ushirika wa mwalimu ama mzazi na mlezi pale. Hatufikiri kuwa mtoto wa miaka 12 anaweza kufanya udanganyifu mkubwa bila nguvu ya hawa watu wawili. Kwa hiyo wako wazazi wanaofikiri kwamba mwanangu akipata alama kubwa hata kwenda shule za pembezoni hizi tunazoziita shule za nani kata
Kanumba.
sijui Kayumba, sijui Kanumba. Kwa hiyo kila mzazi kwa matamanio hayo anahakikisha anajitahidi mwanae awe na ufaulu mzuri ili aende shule zenye majina makubwa makubwa. Mathalan, wakati sisi tunasoma, kwa mfano ninakumbuka mkoa wa Mara miaka hiyo ulikuwa na shule za serikali 3. Mkoa uliokuwa na wilaya 5. Sasa watahiniwa wote mnashindana kwenda pale. Mtoto anayepata mojawapo ya nafasi, yani usishangae ukisikia katika kiwango cha tarafa nzima kuna mwanafunzi mmoja tu aliyepata nafasi kwenda hapo. Kwanza ni fahari sana kwa mzazi huko.
Mzazi.
Sasa kwa kutamani hiyo fahari, mzazi haoni tabu kutoa pesa, haoni tabu kuunda ushirika na mwalimu ili apate nafasi ile. Unaona? Kwa hiyo mianya inatengenezwa na wazazi, mianya inabarikiwa na walimu, lakini sisi tunakuja kuwanyoshea mikono wanafunzi ambao nafasi yao katika kiwango cha elimu ya msingi ni ndogo sana.
Ndio. Na Mheshimiwa Suzan amezungumzia swala la mashirika, shule ambazo zinamilikiwa na mashirika binafsi ama shule binafsi, nazo zimenyoshwa kidole sana, na ni shule ambazo zimekuwa zikisifiwa sana kwamba zinatoa elimu ambayo inawajenga wanafunzi kuwa na uelewa mkubwa. Sasa kulikoni?
Kwanza naweza nikakubaliana naye kidogo na nikatofautiana naye.
Ndiyo.
Kwanza lazima tujue mazingira ya shule hizi za binafsi, hasa hizi shule tunaziita shule za Mtakatifu Francis, Mtakatifu nani.
Ndiyo.
Kuna shule hizo alafu kuna zile shule ambazo ni paseni za seminari. Kwanza lazima tuangalie wale watoto wanaenda kule ni watoto aina gani. Na ndio sababu unaona mara nyingi wanafaulu sana. Wale watoto kwanza ni wale waliofaulu sana kwenye shule za msingi, alafu wakaenda kufanyiwa tena usaili. Kwa hiyo unakuta watoto wanaosoma na ndio sababu mimi nasema kuna makosa makubwa tunafanya. Na amesema vizuri tu kwamba tumefanya elimu ni biashara na sio huduma.
Biashara.
Na hili jambo tumezungumza sana bungeni. Na sasa hivi hata serikali, of course shule za private ilikuwa hivyo, na hata sasa hivi serikali inaenda huko huko. Na mimi nadhani kwa utaratibu Kwa sababu sasa watoto wengi, wazazi watataka watoto waende kwenye shule za ambazo tunaziita special schools.
Ndiyo.
Kwa hiyo nako kutakuwa na mambo hayo hayo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni hivi, shule hizi za private hasa hizo za watakatifu hizo, usaili wake ni mgumu kwa sababu wanachukulia watoto the cream, na ndio sababu wakimaliza pale form 4 wakaja vyuo vikuu, huwezi ukaamini, kwa sababu wale wanakremishwa, yani wana akili sana, halafu wanasoma vibaya, yani wanasomeshwa, wanakremishwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo wale watoto wakitoka pale wakija, kwa sababu nimekuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa muda mrefu, huwezi ukaamini hawaperform vizuri kama wale waliotoka shule hizi za kata, kwa sababu kule shule za kata wamekuwa wakitumia, wakijisaidia wenyewe, wakijitafutia wenyewe
Wakijitafutia wenyewe.
Ndiyo.
kama kuku wa kienyeji. Kwa hiyo wameshajijengea ile mazingira. Sasa hawa ambao walikuwa wanatunzwa na ile chakula kila kitu, kompyuta nini, akitoka pale akija chuo ambako nako kule sana kujitafutia, hawaelewi.
Hawezi, elewi.
Kwa hiyo unakuta wamekuja pale wanaondoka na lower secondary na pass, wakati hawa waliotoka shule za kata nini wakifika vyuo vikuu wanaondoka na first class au upper second. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba swali lako la msingi kwamba hizi shule za private zimekuwa zikinyoshewa vidole kwa sababu gani? Kwa sababu kama alivyosema mwenzangu, hizi shule zina motisha, ni biashara. Kwa hiyo wewe ukisikia shule St. Francis mwaka huu kidato cha 4 wamefaulu wote division 1 na labda wawili division 2. Na hao division 1 sio wachache, 90. Unakuta darasa lina watoto 95, 92 wote wana division 1. Hivi kweli wewe utaacha kumpeleka? Alafu wewe mtoto wako, mtoto wa jirani anasoma shule fulani, division 1 hakuna, 2 hakuna, 3 hakuna, 4 moja, wengine wote 0. Sasa unaona kwa nini? Kwa hiyo wale walimu inawezekana kabisa. Mimi huwa sipendi kusema jambo ambalo sina uhakika nalo.
Ndiyo.
Inawezekana. Mimi ninachojua ni kwamba kwa sababu hata mtoto wangu amesoma kwenye shule moja ya hizi za watakatifu, walimu kwa kweli, walimu wanapewa motisha. Yaani mtoto kama alivyosema kabisa, akipata A moja ana 10,000 au 20,000, na zile hela zinachangwa na wazazi. Sio kwamba shule inatoa, ni wazazi. Kwenye shule wazazi, siku ya wazazi mnaambiwa jamani, matokeo yametoka hivi, sasa tunafanya. Kwa hiyo mwalimu unafurahi, mzazi, kwamba mtoto wangu amepata A jamani, kwa nini sitoi hiyo hela? Kwa hiyo haya anawapa, na kama alivyosema inawezekana kabisa huyo mwalimu hana uwezo wa kutoa C. Kwa hiyo na shule nayo inaangalia je, nasema sasa ili shule yangu iko, na siku hizi kuna huu mtindo wa top 10, top 10, 20, top 5. Kwa hiyo unasema mtoto wangu ametoka kwenye shule, ile shule imetoa top 10 mara 3 mfululizo. Na nimpeleka mtoto wangu pale hata kosa. Kwa hiyo ni hiyo kwa kweli, ni ile fahari mzazi, kama toka mwanzo nimesema ile fahari mzazi kuona mtoto wangu amefaulu, lakini mtoto hahusiki. Mimi na hakika kabisa watoto anahusikaje, atatoa wapi hela kwanza ya kuhonga?
Mtoto husiki.
Kwa hiyo unakuta ni hiyo mianya hiyo kwamba kuna hili tatizo hili la motisha ni sawa, wapi watu motisha. Lakini vile vile kuna hii hoja pia ya kwamba inawezekana walimu, unajua unapokuwa upewi maslahi yako kwa wakati, upandishi madaraja, inawezekana wengine wanatetereka, wanaona sasa kuna hii hela hapa, naambiwa mwalimu nitakupa, hajawahi kuisikia hiyo milioni 1. Wanakusanyika wanaambiwa utapata milioni 5 watoto hawa wakiweza kufaulu. Kwa hiyo mwalimu hata kama hukuwa na nia, lakini unafikiria kule nyumbani sijala pilau au nyama kwa muda fulani, unaona nikipata hiki nani.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kweli saa nyingine mimi nasema wazi, saa nyingine mtu anafanya jambo sio kwamba ni tabia yake, ila mazingira. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kubwa serikali pia iweze kuboresha mazingira ya walimu, lakini kwa baraza la mitihani hivi vimianya ambavyo wanaviona au tunavisema, wajaribu kufuatilia ili leo na kesho isionekane kwamba Tanzania watoto wamefaulu, lakini kwa sababu saa nyingine mtu anaweza kama faulu kwa akili yake, lakini kwa sababu kuna hii tabia mtu anaona aliiba mtihani tu huyu. Kwa hiyo nilikuwa nadhani hii dhana sio kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani wizara kupitia baraza la mitihani wahakikishe wanafuatilia kwa karibu sana masuala ya mitihani, ya kuanzia usambazaji, utungaji, usambazaji na mpaka siku ya mitihani, na hata wale wasimamizi wanafanyaje, wale invigilators wanafanyaje kwenye mtihani. Maana inawezekana pia, lakini ile ni ya mmoja mmoja. Invigilator anaweza akawa ameshakubaliana na mzazi, kwa hiyo akifika pale anaweza akampa tu majibu pale pale ndani wakati wa mtihani unafanyika.
Ajabu kwamba mitihani hiyo inapoelezwa ni kwamba shule imeshirikiana na maafisa fulani wa elimu pamoja na wasimamizi wa elimu ili kuhakikisha wanafunzi. Inakuwaje hiyo sasa?
Ndugu mtangazaji, ili hapa kuna hoja moja pia lazima tuitazame Kwamba kuna athari za mashinikizo wanayopata viongozi na watendaji mbalimbali.
Ndio syndicate.
Mama aligusia jambo hili mwanzo, akaligusia kwamba mtu anatishia kutumbuliwa, anafanya nini? Sasa hivi matokeo yetu katika miaka ya karibuni tunayatoa katika zone. Tunasema kuna utepe wa kijani, yani shule zilizofanya vema, kuna utepe wa njano na kuna utepe mwekundu.
Kanda.
Sasa halmashauri, mathalan halmashauri ya Nchemba, mama ametuambia mwaka jana ilikuwa ya mwisho Dodoma, lakini mwaka juzi ilikuwa na pia iliingia ndani ya halmashauri 10 za mwisho kitaifa, na watu waliwajibishwa.
Ya mwisho kwa mkoa wa Dodoma ya kitaifa. Umeona?
Unaona? Kwa hiyo unapomwajibisha mtu leo, anayekuja tayari anakuja kwamba jukumu langu ni kuwatoa watu kutoka kwenye utepe mwekundu kusogea kwenye utepe wa njano, hata kama mbinu zitakwama.
Ni kufaulu.
Yani wewe unafundisha mpira, mmeshashindwa, unaona kabisa mechi sisi hatuwezi, lakini lazima mshinde. Kwa hiyo nini kinachofanyika ni hila, kwa sababu mbinu zimefikia ukomo.
Ndio.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa, watu wanataka kulinda nafasi zao, kwa sababu afisa elimu aliyekuwepo, wakaguzi na wadau wengine, mpaka kwa mwalimu, kila mtu anamshushia rungu aliye chini yake. Fanya hivi, fanya. Rungu lote uzito wake unaishia kwa mwalimu, kwamba mwalimu atakapotoa matokeo mazuri sasa, sisi ndio ponapona yetu. Unaona? Kwa sababu ukiangalia inavyoelezwa kuhusu hali ya Nchemba, iliundwa mpaka mitandao ya kijamii iliyokuwa inawahusisha maafisa elimu, inawahusisha waratibu, inawahusisha walimu. Huenda pia ilikuwa inawahusisha wazazi, hatujui, lakini haimhusishi mwanafunzi. Lengo ni watu kulinda maslahi yao. Kwa hiyo yale mashinikizo ya kwamba na ukisoma utaratibu wa baraza la mitihani, shule inapokuwa katika utepe mwekundu kwa muda mrefu, linatumwa jopo kwenda kuangalia kwa nini. Sasa hatuangalii kuwa kuna walimu hawafundishi, hatuangalii kuwa kuna walimu walishakata tamaa, hatuangalii kuwa kule kuna walimu wawili, kuna walimu wanne wanaotakiwa kufundisha wanafunzi 300. Hatuliangalii hilo, hatuangalii shida zote alizonazo mwalimu. Tunataka tu atoke kwenye utepe wa mwekundu.
Mwekundu.
Sasa shida ni kwamba ili mtu ajinasue pale. Kwa hiyo haya mashinikizo nayo yanatupa athari kubwa sana, na ndio maana sasa unaanza kuona mpaka maofisa nao wanaingia katika tuhuma hizi.
Wizi wa mitihani wa darasa la saba. Sasa tunafanya nini?
Labda na mimi kabla niongezee tu hapo, ni kwa sababu nilikuwa nimelianzisha, lakini ni kweli hili jambo na labda huku kama tabia itaendelea hii ya mashinikizo, tutegemee mambo mabaya zaidi, kwa sababu utakumbuka hata wakuu wa mikoa wamekuwa wakiwafukuza kazi walimu wakuu, wakiwashusha vyeo kwa sababu shule haijafaulu.
Ndio.
Nakumbuka mkuu wa mkoa wa Mtwara alifanya hivyo, mkuu wa mkoa nadhani si yule mkoa wa kanda ya Ziwa naye alifanya hivyo. Lakini huangalii mazingira ya ufundishaji, kwa sababu mtoto kufaulu au kufeli haiangaliwi siku ya mtihani tu, unaangalia toka mwanzo. Shule kwa mfano inahitajika iwe na walimu 30, ina walimu watatu. Shule inategemea kuwa na mwalimu wa sayansi, haina mwalimu wa sayansi hata mmoja, alafu unategemea wafaulu. Shule watoto wanatembea kilomita na kilomita, mwalimu hujui anakaa wapi. Kwa hiyo nilikuwa nadhani serikali, ndio sababu nasema yale mazingira ya ufundishaji yakiboreshwa, then tutakuwa na haki ya kuhoji. Na kwa mfano hata mwaka jana, mwaka huu shule ya Jangwani.
Jangwani.
Ndio.
Shule ya Jangwani nimefundisha mimi pale miaka ya 88. Imefanya vibaya, imekuwa nadhani ya mwisho.
Ndio.
Nadhani mwalimu mkuu pale ameondolewa.
Ndio.
Sasa katika mazingira haya unaangalia hivi tatizo ni huyu mwalimu au tatizo ni kitu gani? Na kama mwalimu mkuu labda alikuwa afuatilia walimu kuingia madarasani, haya mambo mengine yote yameangaliwa, hawa walimu. Ndio sababu nimesema unaweza usiandamane barabarani, lakini ukaandamana moyoni Ukawa na mgomo baridi, na mwalimu akiwa na mgomo baridi anaweza kaa anaingia darasani lakini akafundisha vitu vingine tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwa kweli mwalimu ni kipaumbele sana. Na nataka nikuhakikishie huyu mwalimu kama amelipwa vizuri, afanya kila kitu vizuri, haya maswali kwanza utamuingiaje kumhonga aibe mtihani? Kwa sababu ana hela yake.
Ana hela yake.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani haya mambo kwa kweli, haya mashinikizo, kwa sababu kwa tunaona wizi huko kwenye shule, tulikuwa tunasikia sana shule za private kwa sababu ya bidhaa, wanataka wanafunzi wa sasa hivi imeingia kwenye, yani mpaka nani maafisa elimu wanahusika direct. Ni hatari.
Ni hatari.
Ni hatari. Tunafika pabaya.
Sasa Mheshimiwa Suzan, tunafanya nini? Kwa sababu naona kana muda na nyuma tutupa mkono. Tunafanya nini ili tutoke hapa na kuweza kusonga mbele?
Kwa kweli mimi nilitegemea sana viongozi, katibu mtendaji mkuu wa baraza angekuja ili atuelezee hasa, kwa sababu wao wana wataalamu wao. Lakini sisi kwa nje sisi tunasema hivi, kama hili jambo huwa linatokea sio mara ya kwanza leo hii, yani nataka nikuhakikishie hata hizi zilizotajwa hizi chache za Dar es Salaam sijui ngapi, yawezekana kabisa huko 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 periphery huko. Yawezekana kabisa kabisa huko mipakani wapi. Inawezekana mambo yametendeka sana kwa sababu kwanza labda nani teknolojia bado iko chini, simu nini nini. Inawezekana kabisa wameiba kwa sababu si wanafungua tu ile bahasha, wanachukua pepa moja wanaenda wanairudufu. Wanaweka majibu. Kwa hiyo inawezekana mambo yanatendeka huko kwa siri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani ni serikali kupitia baraza, kwa sababu wanazo evidence. Sisi hatuna evidence za wapi na wapi pameibiwa. Wao wana hizo taarifa zote, kwa sababu lazima wana vitengo vinavyowaletea taarifa, kwa sababu kuna watu wa usalama wa taifa kwenye masuala ya mitihani lazima. Kwa hiyo mimi nadhani wanazo taarifa, wanajua. Kwa hiyo kwa kuwa wanajua na hawataki hili jambo, basi mimi nadhani kwa sababu na mimi binafsi niko kwenye kamati inayohusika na masuala ya elimu, taenda kwenye bunge tuambie, jamani, hebu tupeni sequence ya haya mambo. Hii mitihani kila leo inaibiwa, tunasikia mwaka huu pamekaa kimya hapajaibiwa, baada ya miaka miwili unasikia. Hebu tuambieni kwenye hili tukio hili nini kilikuwa, mlichukua hatua gani na kwa nini linajirudia? Then tuone. Lakini mimi kwa mtazamo nini kifanyike? Mimi nasema waboreshe sekta ya ualimu, wawaboreshe walimu maslahi yao, kwa sababu mimi naamini kabisa huyu mwalimu akiwa hana shida yoyote, pamoja na kwamba shida haziishi, lakini yale mambo ya msingi umeshamtekelezea, akifanya ujinga kama huu, una haki ya kumwadhibisha.
Ndiyo. Ya kumwajibisha.
Lakini sasa kama hajapata mshahara, sawa, hatusemi kwamba kwa kuwa hujapata uibe mtihani, lakini ni kishawishi, inakuwa ni kishawishi. Kwa hiyo tusiruhusu walimu wetu washawishiwe na hivi vihela vidogo vidogo, kwa sababu ni jambo baya. Unashawishiwa na hela, lakini ujue huyu mtoto athari zake ni kubwa kwa kijamii, kiuchumi, lakini kisaikolojia. Kwa sababu imagine huyu mtoto asingeruhusiwa kufanya mtihani kesho kutwa, kesho na kesho kutwa. Sababu kuna wengine kwenye ukiamua kuchukua sheria moja kwa moja ukasema pamoja na kwamba huyu mtoto kweli sio aletwa hela sio nini, lakini ameibiwa mtihani, kwa yale matokeo angetoka yeye angefaulu, sio halali. Kwa hiyo serikali ingeweza kusema na hawa watoto tuwaondoe, lakini kwamba warudishe. Lakini sasa ndio nasema kwamba wasiwaingize hawa watoto. Watoto ni wadogo sana, hawajawa na rational decision hawa watoto, kwamba wamefanyiwa. Kwa hiyo mimi nadhani hili ni jambo, na naamini wakija ukubwani watakuwa kwanza hata sasa hivi watawachukia sana wazazi au yeyote aliyehusika, kwa sababu kumrudisha tena mtoto kwenda kufanya mtihani, ametoka kufanya mtihani, amepumzika, anajua sasa anasubiri kwenda kidato cha kwanza, unamrudisha tena, alafu atakuwa pia, kwa sababu saikolojia yake imeshachezewa, hatakuwa na imani kwamba ile mitihani inaenda kusahihishwa kihalali, kwa sababu tayari sisi ndio tumesababisha watu waende kufanya kazi mara ya pili.
Kihalali.
Kwa hiyo hatakuwa na imani kabisa.
Sasa
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo naona kwa kweli sio mazuri, na serikali iendelee kuchukua hatua, baraza liendelee kuangalia hii mianya inatokana na nini, halafu tujadili kwa pamoja tuone tunaenda mbele, kwa sababu hii ndio njia pekee kama nilivyosema toka mwanzo.
tufanye nini?
Mtihani ndio kipimo pekee cha kumpima uwezo wa mtu. Sasa huwezi kupima uwezo, unampimaje uwezo wakati sio uwezo wake ule?
Sio uwezo wake. Joseph Isindikiro, tunamalizia na tuna dakika moja kwako. Tunafanya nini ili kuvuka hapa tulipo na kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kumwezesha mwanafunzi kufanya mitihani yake na kujua kipaji chake halali kabisa?
Asante ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza, mimi nafikiri walimu na wazazi wanapaswa kuwajengea wanafunzi uwezo wa kujiamini zaidi. Kwa mfano, Tuwe tunawapa wanafunzi wetu mazoezi ya mara kwa mara ili waone mtihani ni sehemu tu ya mapito katika ngazi za taaluma.
Ndio.
Sio mwanafunzi anaposikia mtihani yuko tayari kuunda hila zozote.
Anachanganyikiwa.
Ndio.
Ni kwa sababu huyu mwanafunzi azoeshwi kufanya mitihani mara kwa mara. Lakini la pili, nafikiri pia swala la maadili na kanuni za kanuni na sheria za usimamizi wa mitihani, walimu wakumbushwe. Walimu mara nyingi wanazipata sheria hizi wanapokwenda kupewa semina ya kusimamia mitihani. Yule mwalimu aliyebakia kule shuleni ambaye hakupata nafasi hiyo haendi. Lakini sheria ipo na inasema, sheria ya usimamizi wa mitihani ya mwaka 1980 nadhani ilifanywa marekebisho mwaka 2006, inasema kabisa itakapobainika hatua kali zichukuliwe.
Ndio.
Sheria hii walimu hawaifahamu. Unaona? Lakini pia la mwisho, wajibu wa wazazi.
La mwisho sasa, muda umetupa mkono.
Mzazi ukijua mwanao uwezo wake duni, usilazimishe, tutumie mbinu zingine.
Mtafute fani nyingine.
Sasa wajibu wa wazazi, kwa sababu wazazi ndio wanaotoa pesa, wazazi ndio wanaounda huu ushirika usiokuwa mtakatifu na walimu.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi watimize wajibu wao kikamilifu wao kuhakikisha watoto wanakwenda shule na wanavuna kile kinachostahili.
Shukrani, shukrani.
Asante.
Shukrani Joseph, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami.
Asante.
Mheshimiwa Suzan Lyimo, nakushukuru na wewe kwa kushirikiana nami katika kujadili haya ambayo ama kwa hakika watazamaji wetu wameweza kupata machache kuhusiana na nini kifanyike ama wizi wa mitihani na athari zake kitaaluma mara baada ya Baraza la Mitihani kutangaza matokeo ya darasa la saba, kutangaza baadhi ya shule ambazo zimefanya wizi wa mitihani na kufuta matokeo ya darasa la saba katika shule hizo.
Asante sana. Nashukuru.
Ndio ulikuwa mjadala wetu wa leo kwa siku ya leo, na wageni wangu mwasikia wakifunguka vizuri kabisa. Na kushukuru kwa kuungana nami kwa wakati huu. Niseme tu sina la ziada, nikutakie siku njema na niseme alamsiki.
Binuru.